اللهم يا من على العرش استوى،
Ewe Mungu wetu uliyetawala juu ya kiti chako cha enzi,
يا من خلق فسوى،
ewe uliyeumba kila kitu na ukakifanya kuwa sawa,
وقدر فهدى، وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
ewe uliyekadiria kila kitu jambo lake na ukakiongoza, na ukakipa kila kitu umbo lake, kisha ukakiongoza kufuata kinachoafikiana na umbo lake.
يا من أضحك وأبكى،
Ewe unayeleta ya kufurahisha na ya kuchukiza,
وأمات وأحيا،
ewe unayefisha na kuhuisha,
وأسعد وأشقى.
ewe unayewafanya baadhi ya waja.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Anapa Mwenyezi Mungu kwa wakati ambao katika wakati ndio upita umri wa mwanadamu, saa 1 mpaka saa 3 umri wa mwanadamu ndio unapungua. Kila mnapobadili karatasi za kalenda, tizameni kama umri wetu unaenda unapungua. Alafu Waislamu tatizo, tumeshawatolea hutuba na hutuba sikii. Unaelewa kwamba tarehe inapobanduliwa ya kalenda, Sheikh Yusuf, ndio umri wako na unapungua tu. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Islamu wa Buyenzi, kwa kweli tunasikitika sana.
Kikao chetu kina matunda makubwa sana. Tumempata mwanadada ambaye kupitia vikao kama hivi insha Allahu taala ameamua kusilimu yani. Na zamani alikuwa anaitwa nani?
Alice.
Zamani alikuwa anaitwa Alisi. Alikuwa Alisi. Ulikuwa anaingilia kanisa gani?
Kuvivante.
Alikuwa anaingilia kanisa Kuivante. Ivante? Vivante. Sawa. Na uko darasa la ngapi?
La tisa.
Yuko darasa la 9. Hivi baba yako, mama yako na familia yako ni Waislamu?
Hapana, ni Wakristo.
Na kitu gani ambacho kimekufanya kuwa Muislamu haswa?
Kuna maswali fulani nilikuwa napenda kuhoji warafiki zangu kutokana na dini lao na dini langu, lakini nimegundua ukweli kati kwamba benye niko emo sio vizuri. Nikaamua nibadilishe dini kwa sababu nilikuwa nauliza maswali wananiambia, nishajua sasa ukweli, ndio maana nimeamua kufanya hivyo.
Allahu musta'an. Ambao hawajasikia, anasema kwamba kuna baadhi ya maulizo alikuwa anauliza jamaa zake, sawa? Alafu akiuliza analinganisha baina ya dini yake na dini ya Uislamu. Sawa na muda amebainikiwa kwamba kumbe alikuwa katika upotovu, ndio ikamlazimu aingie ndani ya Uislamu. Hivi kweli kuna mtu alikulazimisha by force eti silimu tu ama ni ulijisikia sasa uliona mwanga na nuru ndio ukasilimu?
Nilipenda kwanza, hata kama zamani mama alikuwa ananikatalia kuvaa michitandio, nilikuwa naipenda na kuvaa nguo ndefu. Nyuma nilimuonesha kama navipenda. Nikawa siendi kanisa kuomba, nikawa nabaki nyumbani. Nyuma kanambia kila mtu na dini lake, kila mtu na moyo wake, fanya hiyo unataka. Lakini mimi sikuuzii nguo. Asante. Mimi sikuuzii nguo wala nini. Chenye nakupa tu ni kuruhusu kufanya chenye unataka. Ikabidi nimfuate mama mmoja tulikuwa tunaishi naye kusisi, ndo amenileta hapa na amenikubalia na ameniambia kama atanifundisha kila kitu.
Unasikia dada alikuwa ni Mkristo lakini alikuwa anapenda Mkristo, lakini amegundua kwamba Uislamu wana sifa ya kujihifadhi. Alianza kujihifadhi kabla hajawa Muislamu. Sawa? Lakini ni jambo la kusikitisha kuona binti wa Kiislamu avae mavazi ya maajabu kabisa. Sasa baada ya kusilimu, jina lako nani hivi jina ya Kiislamu?
Lailati.
Jina lake mashaallah tabarakallah anaitwa Lailati hivi sasa insha Allah taala. Sawa? Kwa hiyo Lailati anaishi mfamilia ya Kikristo, baba mama wote ni wa Kristo isipokuwa yeye peke yake, na anasoma yuko darasa la 9, anapenda Uislamu insha Allah taala. Tumtizame. Sawa?
Alikuja kuiweka wazi sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja kuiweka wazi Qur'ani. Alikuwa na wanafunzi wake ambao yeye kawafunza hiyo Qur'ani. Na sisi ni jukumu letu Kuisoma Qur'ani na suna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kupitia fahamu ya masalaf saleh, kupitia fahamu ya watu wema waliotutangulia.
Ni Waislamu, ni dunia. Mungu kisha zungumza, wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, haikuwa maisha ya dunia ila uongo tu, wala hakuna ukweli. Ni mfalme sasa anakaa anamwambia waziri wake, mimi naona nataka kufa, muda wangu wa kuishi umekwisha, muda wa dunia umekwisha. Waziri sikiliza, mimi nataka nikupe wewe, utachukua kiti changu na wewe ndio utatawala dunia, wewe ndio utakuwa fasi yangu, lakini nataka unijibu maulizo yangu matatu, maulizo matatu tu unipe majibu. Ukinipa majibu basi nitakuwa nimemaliza waziri, nitakupa fasi yangu. Alitabasamu waziri, ana hamu ya kuelewa maulizo hayo. Mfalme akamwambia, ulizo langu la kwanza ninataka unambie ukweli. Ukweli, hakuna ukweli zaidi ya huyo, huyo ndio ukweli, na kila mtu anakubali ni ukweli.
Min zawali ni'matik, Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kuondokewa na neema. Ina maana kuwa na amani ni nini? Ni neema, na mfumo wa maisha kuwa bora, kunyoka ni neema. Kisha akasema watahawuli afiyatik, Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kubadilikiwa na afya. Kisha akasema Mtume wafujaata niqmatik, wafujaati niqmatik, Mtume najikinga kwako na Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kupigwa na mtihani, surprise ya mtihani, yani mtihani wa ghafla. Na neno mtihani ni jambo likubwa sana. Mungu alileta neno mtihani katika Qur'ani akalitaja kuwa ni fitna.
Mwenyezi Mungu atuthibitishe tu kunako haki. Allah. Suratu Yunus aya ya 58. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Hiyo ni Suratu Yunus. Sikiliza maana yake. Qul, sema, bifadlillah, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma zake, fabidhalika, kutokana na hayo, falyafrahu, na wafurahi, huwa khairun mimma yajma'un, hayo ndiyo bora kuliko yale ambayo wanashughulika na kuyakusanya. Hiyo ndiyo Suratu Yunus. Jamani, hata mtu wa mtazamo wa haraka haraka umeona kuna kitu kusherekea uzao hapo, lakini tafsiri za kwao wao wenye kupenda jambo lao akavutia ngoma mtu upande wake na kusharehesha kuwa maulidi imezungumzwa hapa. Huyo labda angekuwa tegemeo kwao, lakini hata ukisoma vitabu vya Imamu Suyuti hajatafsiri hiyo tafsiri hiyo, akaokopa kabisa kwenda kuweka kinyume na alivyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajasema ya tafsiri. Vitabu vya tafsiri, qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Wakasema fadhila za Mwenyezi Mungu, wafasiri sasa wa Qur'an vigogo wakasema fadhila za Mwenyezi Mungu hapo alislamu, Uislamu, sio maulidi. Wa birahmatihi, na kwa rehma zake Mwenyezi Mungu. Akasema rahma almaqsuda, rahma inayokusudiwa alquranu, rehma ya kutuletea Qur'an. Fabidhalika, kutokana na Uislamu na hii katiba ambayo ni Qur'ani, falyafrahu, wale wenye hivyo vitu wafurahi. Kati ya maulidi kama huu, wajumbe wanakuja kutoka Zanzibar, shekhe, wanapokelewa Uvira kutoka Zanzibar, representant legal wa Komiza, manake kama Komibu hapa Burundi, kutoka Kinshasa wanakuja Uvira. Joto kweli, hapana mchezo. Wajumbe wanapokelewa, Kongo nzima inafurika Uvira. Ile barabara ya msikiti ile inafurika kuteremka chini kama unakwenda baharini, lami hapa, jukwaa limejengwa linajaa. Wakati wa madrasa Uvira ndio inategemewa na anayeongoza dufu Sheikh Narika na ubunifu wa kubuni maulidi na kuitunga. Hapa unaniona. Wafadhili wazee wangu ambao wananizunguka na kunishika mkono wote tayari wamekusha muitika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako akina mzee Jumaine Kibiriti, Mungu amrehemu. Wakina mzee Manyema alikuwa taximan, taksi zingali za rangi ya njano, Mungu amrehemu. Wakina Haji Mchukiwa, sijui kama bado yupo hayo, alikushaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wazee wakina marehemu mzee Mvano Lubangula, wale wazee ilikuwa ni timwe. Shekhe, maulidi labda bado siku tatu, Mimi nilikuwa nahamishwa nyumbani, nahifadhiwa mnyumba moja mwa hao wazee kunifuatilia afya yangu, manake nachukuliwa ni mchezaji wa kulipwa. Niko kambini shekhe, na kana naulizwa, shekhe, sauti vipi? Shekhe, uko tayari? Mwili uko sawa? Maana wajumbe wanafurika, wageni wako wanakuja. Amini usiamini shekhe, hizo ni habari, uliza kwa ule mji watakufahamisha watu wa hilo rika hilo. Yuko mtu ambaye ndio alikuwa bega langu la karibu, tuko naye madrasa, anaitwa Saidi, mtoto wa mzee Gandral. Amemaliza siku, alikuwa dereva wa mzee Mazee, wanakuja hapa pamoja. Yule tumeshiriki naye, yumo ndani sasa hivi mgonjwa, Mungu ampe shifa. Atakufahamisha mambo, anaeleza hakika. Shule inanitegemea, Uvira inanitegemea, nikiingia nyumba ya kila Muislamu nakirimiwa shekhe. Ameingia vedete, manake mtu sio wa kawaida ndani ya nyumba wakati kwa maulidi. Pana mchezo. Shekhe, nilikuwa nina uwezo wa kutoka barabara 19, 17 mpaka barabara ya 5 kupanda huyo mlima mwendo hapo, nimeshatunga kasida na nimekusha itungia mdundo wake, niko natembea barabarani, kasida imekamilika.
Asithubutu mmoja katika walimwengu akaja kumkuza zaidi ya cheo chake. Amezungumza maneno yako wazi, la tutruni, mimi naomba jamani msinikuzi kama jinsi walimkuza Isa ibn Maryam watu wake ambao ni wana wa Kristo, walimkuza. Sasa msinikuzi, mimi ni mja wa Mungu na kadhalika mtume wake. Yatosha hayo miyajue na miyatambue, yatosha hayo miyajue na miyatambue. Kwa maana hiyo, yoyote atakuja kumkuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtoa katika cheo chake cha kawaida akamweka katika cheo cha uungu au cheo kingine kikubwa zaidi ya kile ambacho Mungu alimpa, amedai ya kuwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijatimu bado. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa na kazaliwa na hajafanya yale ambayo yanatendeka ulimwengu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما.
Alhamdulillah ya Rabb. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Ya Rabbi arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mwalimu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu watakaofuata suna za mtume hadi siku ya malipo. Allah tunamuomba tujalie kuwa miongoni mwa hao, Allahumma amin. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam allati alayha khatamuhu falyaqra qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana Wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wama batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq dhalikum wasaakum bihi la'allakum taqilun wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awfu al-kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa us'aha wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi'ahdillahi awfu dhalikum wasaakum bihi la'allakum tadhakkarun wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anayetaka kutazama wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wasia wake wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallama, asome aya hizi katika Suratul An'am, aya ambazo tumemaliza kuzisoma punde. Waqala Jalaluddin Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Suyuti rahimahullahu ta'ala, akhiru ma nazala min at-Taurat. Anasema As-Suyuti rahimahullah, aya za mwisho kuteremka ndani ya Taurati ni aya hizi ambazo zinapatikana katika Suratul An'am tulizomaliza kuzisoma. Ni wasia katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini waja wa Allah, katika aya hizi tatu kuna mambo 10 ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhusia, lakini mada yetu katika siku hii ya leo hatuwezi kuyazungumzia mambo yote 10, ili utakapotoka nje usichanganyikiwi khutba ilikuwa inalenga kitu gani. Lakini fahamu mja wa Allah, khutba yetu ya leo italenga kipengele cha mwanzo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kakianzia. Anasema Allah, qul ta'alu, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waite umma wako, atlu ma harrama rabbukum alaikum, wasomee yale ambayo Mola wao mlezi kayaharamisha kwao. Jambo la kwanza waja wa Allah, na ndiye khutba ya siku hii ya leo, alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote. Katika siku ya leo waja wa Allah, tutazungumzia ubaya wa shirki. Ubaya wa shirki waja wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallama miaka 13 katika mji wa Maka akiwafunza watu tauhidi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kuwatoa kunako shirki na kuwapeleka kunako tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Dhariyat anatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na wanadamu ila isipokuwa kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Illa liya'budun ay liwahidun, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na shirki waja wa Allah. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani, waqada rabbuka alla ta'budu illa iya. Allah kisha hukumu waja wa Allah asiabudu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na kuwatendea wazazi wawili wema. Na ndio maana katika hutuba zilizopita Dokta kazungumzia ya kuwa Katika mambo ambayo yanapelekea ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuwa mazito, maisha kuwa magumu, ni kuwaasi wazazi wawili. Lakini khutba yetu ya leo tunazungumzia kunako shirki, kwa kuwa tunapoipiga picha katika jamii, shirki imekithiri waja wa Allah. Ikiwa kama watu hawatorejea kwa Allah, bila shaka tumeingia katika mwezi wa Rajab na kesho tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna chochote ambacho tutakachokipata katika mwezi mtukufu huyo ila isipokuwa ni hasara mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waabudu Allah, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote. Wa maana yaabudun ay yuwahidun, maana yaabuduni ndugu zangu ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'dhamu ma amara Allahu bihi, na jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala katuamrisha kwalo, at-tauhidu, ni tauhidi. Wa huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bil ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kunako ibada. Wa a'dham ma naha anhu ashirku, na jambo kubwa ambalo Allah katukataza ni shirki, waja wa Allah. Wama yu'minu aktharuhum billah, wengi katika sisi hatumwamini Allah subhanahu wa ta'ala illa wahum mushrikun, ila wengi katika sisi ni washirikina. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman yushrik billah, atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah kamharamishia kuingia ndani ya pepo yake. Wa ma'wahumun nar, wa ma'wahu nar, na mafikio ya mtu huyo ni ndani ya jahannam. Wama lidhalimina min ansar, madhalim hawatoipata nusra mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, khutba yetu ya leo tunazungurukia kunako shirki. Unapowatazama watu wengi, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hawaichungi. Tauhidi, kumpwekesha Allah, shahada ambayo ndiye kichwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua ya kuwa hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shahada ndugu zangu ni jambo kubwa sana. Rubama yawadu alladhina kafaru law kanu muslimin, makafiri watajuta siku ya Kiyama, watasema lau tungelikuwa Waislamu. Na Uislamu ndugu zangu umesimamia kunako shahada. Ukiivunja shahada yako mja wa Allah, bila shaka una hasara kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi katika sisi tumekwisha ingia ndani ya shirki katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala bila kujijua. Waja wa Allah, ni juu lako kuichunga shahada. Mzunguruko wa kwanza miezi ya nyuma, katika kuzunguruka katika mji wa Buyenzi, barabara ya 7 kule usiku, kuna mtu nimempitia kwenda kumuona. Ninashuhudia kwa macho yangu mtu anafanya uchawi katika magoli kwa kutaka machi ya kesho waweze kuupata ushinde. Shirki katika mpira ndugu zangu imekithiri, na watu maskini wanaiacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kitu kidogo katika uhai wa dunia. Labda wanagombania ng'ombe, lakini mtu yuko tayari kuondoka ndani ya Uislamu kwa kuifanya shirki na kuiacha dini ya Allah kwa sababu ya kuweza kuishinda machi ya kesho. Waja wa Allah, hakuna kitu kinachofanyika katika ardhi hii ya Allah isipokuwa Allah ndiye anayepangilia. Kufunga na kuto kufunga ni Allah subhanahu wa ta'ala, si mganga, si mfumo, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mnakwenda kuicheza machi, mfumo anawambia mtafunga 3-0.
Kweli Allah subhanahu wa ta'ala anajalia machi na kuisha 3-0. Si mfumo mja wa Allah, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kataka yawe hivyo. Machi ya kufuatia anatabiri ya kuwa ni 3-0, mnakwenda kucheza ni yale yale yanatokea kama alivyosema ni Allah subhanahu wa ta'ala, lalaju fi tughyanihim ya'mahun. Washirikina Allah anawaachaga wanabakia wanatangatanga, anawaonyesha katika ile njia ambayo walioichagua wao kuwa ndiye njia ambayo iliyokuwa sahihi, lakini uhakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Machi ya tatu anatabiri kama alivyotabiri mwanzo, mnakwenda kucheza mnapigwa 4-0, kuliko kutanabai na kuelewa ya kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fikra zinakuja, tumesikia kama kuna mfumo mwingine katumba, huyo sasa ni hatari, ye ni goli 5-5. Kuliko kurejea kwa Allah, watu wanakimbia tena kwa huyo mfumo. Wama yu'minu aktharuhum billah, wengi hamumwamini Allah, hatumwamini Allah ila wahum mushrikun, ila ni washirikina. Wengi katika sisi wanamume, shirki yetu kubwa ni katika mipira. Unauacha Uislamu kwa sababu ya ng'ombe. Baada ya kuipata hiyo ng'ombe, mtachanga kila mtu pesa 2000, mpike chakula mchangie maskini. Lakini unaondoka ndani ya Uislamu kwa sababu ya kitu kidogo katika dunia hii. Mja wa Allah, ichunge shahada yako mja wa Allah, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpira usikupeleki katika shirki. Hayo niliyashuhudia kwa macho yangu, na anayeyafanya ni Muislamu, kwa kutarajia machi ya kesho waweze kupata ushindi. Lakini waja wa Allah, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waman yushrik billah, atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah kamuharamishia mtu kuingia katika pepo ya Allah, na mafikio yako ni ndani ya moto wa jahannama. Tunaondoka kwa wanamume tunakwenda kwa wanawake, na hao ndio hatari kubwa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati Mumtahina aya ya mwisho aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utakapopana bai'a na wanawake waaminifu, uambie jambo la kwanza, alla yushrikna billahi shay'a, wasimshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kunako jambo lolote. Na wengi washirikina ni wakina mama. Kila anapopatikana mwalimu au mtaalamu wowote sawa na lugha zao, wao ndiye mstari wa mwanzo. Akipatikana yoyote, wao ni mstari wa kwanza kabisa, wako pale. Lakini ndugu zangu, shahada yatakikana tuweze kuichunga. Shahada yatakikana tuweze kuichunga, waja wa Allah. Ikiwa kama watu watapuuzia shahada, sali utakavyo, toa zaka, toa sadaka, ukahiji Maka, funga mwezi mtukufu wa Ramadhan, utakuwa huko unafanya pompage na malipo hakuna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaingia waja wa Allah. Na kwa nini wanaelekea huko? Lengo lao kubwa wanatafuta mambo mawili. Jambo la kwanza, wanahitaji kuwa huru, na jambo la pili, wanahitaji wewe mwanamume kuwa chini ya uwezo wake yeye. Kila atakachotaka kuweza kukwambia wewe uweze kuyatekeleza. Ndio lengo kubwa katika mambo ambayo tuliyachukua kwa ajili ya kuweza kufikisha katika umma, kutaka wawe huru na kutaka wewe uwe chini ya sheria yake. Na wengi watafaulu kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala njia wanazozitafuta wao Allah huwaacha. Lakini ndugu zangu, wala tahsabanna Allaha ghafila, Allah ghafiliki waja wa Allah amma ya'malu dhalimun, kwa yale wanaoyafanya madhalimu. Ila iko siku utakutana na Allah na yote utajuta yale ambayo uliyotenda juu ya mgongo wa ardhi.
Wanayoyafanya hayo kwa lengo kubwa kupinga sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanamume ndio wasimamizi. Lakini leo wanawake ndio wamekuwa wasimamizi juu ya wanamume kupitia njia mbili. Njia ya kwanza, ima wewe mwanamume uwe dayuth, kupitia uzembe wako wewe mwanamke anakuhukumu, kila anachokitaka mwanamke anakifanya. Lakini njia ya pili ni kupitia shirki. Wanamume wanakula vitu vingi, na kuna wengine inawapelekea hata afya za miili yao kuharibika kutokana na vingi wanavyokula kupitia wakina mama. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia unapotaka kuoa njia ni nne, lakini alikuambia angalia mwanamke ambaye ni wa dini. Hapo mja wa Allah utaipata nusra, hatoingia katika shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, kupitia hali hiyo ni mengi yanaonekana. Kuna watu wao wanatoa rasio na hawalagi nyumbani, wapo hao. Anaemea mwanamke kila muda haipo nyumbani. Baada ya alfajiri mwanamke yuko kwao, mke wa mtu. Adhuhuru ukimtafuta iko lisedi lake, ukimtafuta magharibi sijui piramide 5. Mwanamume anaitoa rasio na nyumbani hali, na ukimuuliza anakuambia unanitaka iko nini wewe? Na kuna mwingine usioni maajabu, pako mmoja mke wake wamemfuma mhoteli, anapigiwa simu, njoo chukua taksi nikute sehemu fulani nitakulipia nayo hiyo taksi. Lengo kubwa jamaa anataka amuonyeshe mke wake ndiye huyu kaingia ndani ya hiyo hoteli, lakini alipofika wanamuonesha jamaa, mke wako ameingia humu na mtu fulani, anamwambia hayo nilikuwa nayajua, hayo nilikuwa nayajua. Unaibika, hayo nilikuwa nayajua, alikuwa anayajua. Wewe unataka umuoneshe ushahidi, lakini yeye anakuambia hayo nilikuwa nayajua. Ni mtihani mkubwa ndugu zangu. Kuna wale wanafanya hayo kwa kupitia njia ya machawi, na kuna wale ambao kutokana na wao na uzembe wao ndio inawapelekea wao kuwa hivyo, na hao ni watu wa motoni. Mdayuth hatoingia katika pepo. Leo wanamume wengi wamekufa kwa kula vitu tofauti ndani ya majumba, na ndio maana unapoingia katika majumba fulani unakutana baba hana kauli, na baba anapokuwa hana kauli, bila shaka malezi yanaharibika ndani ya nyumba. Kila anachokitaka mama ndio kinakuwa nafasi. Na baada ya hapo wewe ukitaka kuileta vita na mama, watoto wanaungana na mama yao wanakupiga vita wewe, unakosa pa kupitia mja wa Allah. Leo unamkataa mzazi wako kupitia mke wako. Kuna wakati kuoa kwako wewe ndio sababu ya kuachana na wazazi wako. Mke wako anakwambia sitaki kumuona mama yako hapo, unafukuza. Baba yako sitaki kumuona hapo, unafukuza. Shangazi yako, dada yako sitaki kumuona hapo, unafukuza. Familia nzima hawafikaki tena kwako kwa sababu ya mke wako, kupitia njia ya uchawi wanaoitaka wao waweze kufaulu. Na kuna wengine wanatumika maskini, mshahara wote anapofika nyumbani anamkabidhi mke wake, mshahara wote anakabidhi mke. Inatia uchungu waja wa Allah. Sasa huyu mwanamke ambaye anayeyafanya haya kwa kutaka mapenzi ya mume wake, suala ni la kujiuliza waja wa Allah. Je, mtu anapokwenda kuoa anakwenda kuoa yule ambaye hamtaki? Lakini uhakika wa mambo, anapokwenda kuoa mtu anakwenda kumwoa yule binti, na kuna mabinti wengi aliona ima katika mji wake au miji tofauti au hata nchi jirani, watu wanasafiri. Ulimuoa unampenda, lakini dada wa Kiislamu, suala ninakuuliza, mapenzi gani unayoyatafuta wewe Kwa mume wako na aliyakuwa alikuoa na kupenda. Unayataka mapenzi ya mume kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona ndugu zetu Waislamu, dada zetu, shangazi zetu, nafasi ambayo waliofikia. Shirki ndugu zangu ni dhambi kubwa inayomtoa mtu ndani ya Uislamu. Na ndio maana unapoangalia kipengele cha 7 katika kitabu Nawaqidul Islam, asabi ashirku wa minhu sarf, asihru wa minhu sarf wal atf faman fa'alahu au radiya bihi kafara. Asihru ni uchawi ndugu zangu, ni katika sehemu ya shirki. Wa minhu sarf, asarfu ni uchawi ambao unambadili mtu kimuono kwa njia ya kuchukia. Manake mtu anakuroga wewe, unamkataa mama yako, unamkataa baba yako, unamkata shangazi yako, au hata mtu wa nje anaweza kuufanya wewe uchawi kwa lengo la kumchukua mke wako. Wa minhu sarfu wal atf. Asarfu ni uchawi unambadili mtu kimuono kwa njia ya kuchukia. Ndio pale unasikia mtu anakaa anazungumza, kishaambiwa na mke wake, mama yako ni mrozi. Angelikuwa mrozi ndugu yangu, angelikuua wewe, wala usingelipatikana katika hii ardhi ya Allah. Kuna wamama leo hawafiki katika majumba ya watoto wao kupitia we mwanamke wewe. Hawafiki katika majumba, lakini kupitia wewe yale unayoyafanya. Allah atakupa duniani, lakini akhera mafikio yako ni ndani ya moto. Walatfu, alatfu ni uchawi ambao unaofanyika kumbadili mtu kimuono kwa njia ya kupenda. Mtu anampenda mke wake kupindukia. Yaani mwanamke akimkanga tu hivi, mimi naondoka zangu na kwenda, analia. Analia maskini. Analia mwanaume mzima. Yaani maana anaona kumkosa Mariam au Aisha kwake yeye hana uhai. Ila ni uchawi unaofanyika kwa ajili ya yeye aweze kuyafikia malengo yake. Ndugu zangu, jambo la kwanza katika usia tulihusiwa na Allah kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishi Allah na jambo lolote. Wanayataka hayo ili waweze kufikia katika mambo yao. Wanamume leo wanazaraulika ndani ya majumba, hawana kauli mbele ya wake zao. 90% tumo ndani ya msikiti, wanawake wanatuhukumu. Hatuna kauli. Hata mama yako mzazi anapohitaji chochote kutoka kwako, mpaka apitie njia ya mke wako. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Allah kahukumu asiabudu yote ila yeye. Wa bil walidaini ihsana, na kuwatendea wazazi wako wawili wema. Leo mwanamke anayafanya ya kuyafanya, inakuwa ni sababu ya wewe kuwakataa wazazi wako kupitia huyu uchawi. Kipengele cha 7, akiyafanya haya huyo ni kafiri. Leo ni wangapi leo wakubwa zao hawazungumzi na wadogo? Ni wangapi leo katika majumba yetu mke wa mkubwa na wa mdogo hawazungumzi? Na kuna wengine mke wake anapika chakula upango mmoja na wazazi wake, wazazi wanalala njaa, yeye amekula. Huyo ni uchawi ndugu zangu unaofanyika katika umma, na wengi katika sisi tunahukumiwa na wanawake. Sasa kijana Muislamu, unapotaka kuoa, angalia nafasi ambayo unakwenda kuchumbia. Jamii inaharibika, vikao ni vingi, tunaona wakina mama, masomo ni mengi ya Qur'ani, lakini mabadiliko hakuna. Shirki ni nyingi. Kila kipatikana mwalimu, mstari wa mwanzo ni wao. Na hivi sasa wamekuwa huru. Unamwona mwanamume anapita barabarani na nusu ya maziwa, kumbe ndio anaenda kulalia maskini. Anatoaga na sio hali. Wallahi namuapa Mungu, haya ninayoyazungumza Nina ushahidi na watu fulani. Hatuyazungumzi kwa kubuni. Hata wewe binafsi unaweza kwa mjoo na kuitia na kwambia yeye ndio atakuthibitishia. Ni msiba ndugu zangu, ni uchawi unafanyika. Mbaya ni yule ambaye atakayekuwa ni dayuth, si kwa njia ya uchawi akapelekwa tu hovyo, lakini yule anayepitia njia ya uchawi jukumu liko juu ya kichwa chake. Ndio imekuwa hayo ndugu zangu. Na leo wanawake wamekuwa huru. Mtume anatuambia dunia ni nzuri yenye kupendeza kama kijani kibichi, na Allah akakuwekeni nyinyi katika ardhi hii ili muwe viongozi. Lakini wattaku dunia, okopeni dunia, wattaku nisa, na mwaokope wanawake. Waliokuwa kabla waliangamia kupitia fitna zao wakina mama. Leo mke wa mtu yuko huru, lisedi lake anakwenda kama kawaida tu, anakutana na mwenzake anamwambia wewe hujafanya chochote, uliomba ruksa kwa mume? Ataomba ruksa ya nini? Mimi natokaga tu. Yeye anajitokeaga. Kuna ndoa zimevunjika siku za nyuma kwa ajili ya mwanamke kutoka toka tu. Na hivyo wamekwisha kuwa na makundi tofauti, mihadhara katika huu wakati, hivyo wanakuwa wanapigana kwenye mihadhara. Muhadhara unafanyika, baada ya muhadhara kamerameni iko hapo, wanaweka taarabu, wanakatika wadada wa Kiislamu na wamama wa Kiislamu katika maukumbi kama haya. Wakuvua nguo wanavua. Kuna wengine wanajiita wasafi wa moyo, wachafu wa moyo. Si tunawaita wachafu wa moyo. Hakuna msafi wa moyo. Unaingia ndani ya upango anaoishi, amekaa kichwa wazi, miziki kwa wingi, vurugu kwa wingi, mavazi ya hovyo, kisha wanajiita wasafi wa moyo. Na kuna wengine wanajiita laki sio pesa. Maana yake sare zao wao zinaanza kwenye laki kupanda. Sasa ndugu yangu, umeoa mwanamke kama huyu, mshahara wako ni wa 100,000, utakimbia. Utakimbia. Kuna harusi ku 25 anataka sare, sijui unasemaje. Sasa akishakuweka katika ile shirki, utaiba au ukopeshi kwa ajili usimkose mke wako. Utaiba Muislamu. Haya yanafanyika kwenye lisedi lake nafasi zingine. Hauishi muhadhara ila isipokuwa wamepigana kwa ajili ya pirika. Muhadhara ukuishi, ngumi zimetokea. Laki sio pesa. Mshahara wako ni 50,000 mzee. Utakimbia. Utakimbia. Mtume aliwaambia tafuteni wanawake wa dini, hawatokupeleka katika shirki mpaka umkatae mama yako na umuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapoingia usiku hakuzungumzishi, mnapotaka kukutana kukubali mpaka utoe pesa. Inakuwa ni hoteli. Inakuwa ni hoteli ndugu zangu. Kuliko kumzungumzisha mme wake, yeye anaendelea anafanya dhikri tu. Mnaielewa dhikri? WhatsApp. Yani ndio ilibaki kuwa ni dhikri. Muda unapotelea kwenye WhatsApp, Facebook. Akipata wa kumzuzua anaacha na kutupa mataa.